Mimi hakuna mtu wa kuweza kunidanganya hata mmoja. Mimi naelewa kila kitu. Nyinyi babu yenu ni Kasisi Ibrahim Kumlasenga Chipe Chikube, ndio babu yenu, na amewatuma nyinyi ili kuja kumharibia mjukuu wangu msichana wake. Mkumbuke kwamba huyu ni mjukuu wangu, yaani alipokuwa yeye na mimi niko hapo hapo. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kumfanyia ubaya. Sasa huo upuzi wenu mnataka kufanya utawagharimu sana. Yaani vijana watanashati, mmetoka huko, mmeacha biashara zenu zenye pesa, mnafurahia kiduchu kabisa mlichopona babu yenu, mje mharibie mjukuu wangu msichana wake
Naaminia sana majembe yangu. Mnajua tulikaa kikao, washirika wote tumejadili hapa, hatuwezi kufanya kitu mpaka tupate siri zao. Sawa.
Sawa kabisa.
Sasa nacho kila mmoja hapa achukue majukumu yake. Leo tukutane kwenye kilinge cheusi.
kwa mambo ya kipuuzi tu. Sasa kwa taarifa zenu, mkome kabisa. Siku nyingine mkitumwa mahali, sikubali kwenda. Kwanza tafakari kwanza, yule mtu tunataka kwenda yuko vipi, alafu itakuwaje? Sio mnakuja kuvamia mtu tu, utakuja kufa vibaya nyinyi. Haya, nikiwaambia msiondoke hapa mkae mwaka mzima, mtakuwa zima. Naweza mimi nikaondoka alafu mkakaa mwaka mzima msimame hivi hivi hapa. Na huyo babu yenu mnategemea kwangu mimi hafai kwa chochote. Acheni upuuzi. Kutumwa tuma na watu mambo yasiokuwa na maana, mambo ya kipumbavu tu. Aondokeni. Tokeni hapa.
Sawa.
Ndiyo baba.
Leo usiku wote tukutane pale kwenye kilinge cheusi, kabla hamjakuja kule, kabla bado hamjakuja kule, nataka mpitie pale. Nendeni kwa Monica, kwa Monica jamani, pale mkifanikisha nitachokuagizeni basi kila kitu.
Mbavu. Monica. Popote ulipo na mimi nipo. Hakuna mtu yote katika dunia kuharibia maisha yako. Lazima nitamwadhibu. Hakuna mtu yote anaweza kufanya ubaya yote. Sawa eh?
Sawa baba.
Mimi narudi nilikotoka.
Sawa.
Endelea na shughuli zako eh?
Sawa baba.
Nataka mkachukue chochote kinachohusiana na Monica, iwe jasho beba, iwe kucha beba, iwe akili yake kamata, lete kule.
Babu, mimi nitahakikisha naleta jasho lake hapa.
Wewe nimekuamini sana sana.
Sawa babu, mimi nimekuelewa. Na nitahakikisha naleta akili zake hapa. Ondoa shaka kwa hilo.
Kwa wewe nakuamini. Fatuma, wewe mtaratibu sana, Najua utaenda pale taratibu.
Wala hamna shida. Mimi nakuhakikishia nakuletea kucha mpaka na nyoo zake.
Basi. Maana nawaamini jamani. Tusikae sana, watu watasema wale mbona wanajadili muda mrefu. Usiku ndo kazi tunayo. Mimi nitatangulia, mtanikuta kule. Sawa?
Sawa.
Sawa baba.
Haya jamani, mnaweza mkaenda.
Nte, une, e, mteule. Ayao, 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 mteule.
Sina habari naye. Ehe, bora nimekukuta.
Napenda kuwashukuru mashabiki wa MTEULE Brand TV na wale wote ambao wanafuatilia kazi yetu ya MTEULE. Jamani, mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kuwaomba muendelee kutufuatilia kama mlivyokuwa mnafanya hapo mwanzo. Lakini nipo hapa kama director wa hii movie kuwaomba radhi kwa changamoto ambazo zilipita. Tuliposti mpaka kipande cha 4, kuanzia kipande cha 4 kwenda cha 5 hadi cha 6 kikiwa kinakuja, yani tunapost kwa kuchelewa sana. Ni kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa zipo nje ya uwezo wetu. Wataalamu wanaohusika na mambo ya mitandao ya kijamii, kulingana na support yenu mliotupa, kuna process ambazo zilikuwa zinaendelea ili waweze kutupa go ahead ya kuendelea kutupia hivi vipande vingine. Kwa hiyo niwaombe kuanzia kipande cha 7 kuendelea itakuwa ni mwendo wa kutupia, kutupia na kutupia. Yaani vikiwa vichache sana kwa wiki tunaanza kutupia vitatu. Hapo tupo chini, lakini maximum yetu tunapenda kutupia 4 kwa wiki moja. Kwa hiyo niwaombe mashabiki zetu Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Afrika Mashariki na Kati, na popote pale wanapoitazama hii movie ya MTEULE, tupeni support yenu kwa nguvu. Sisi tuko pamoja nanyi na ninyi tunahitaji mwe pamoja nasi.
Mama, shikamoo.
Shika moyo wako na usubiri ukue ili upate yako na wewe. Tazama. Hivi ni kiumbe gani? Nimeshakwambia sitaki umfuatefuate mwanangu Monica. Sitaki. Abiudi una nini? Abiudi, Abiudi kila mtaa Abiudi. Wewe Abiudi umekuwa nani wewe? Nitakuuliza umekuwa nani? Yaani mimi sikutaki. Umenielewa? Kama babako ameshakufa, mamako ameshakufa, haya unachokitafuta, najua unatafuta makubwa kwangu mimi. Alafu sitaki mambo hayo. Tena hiyo mwanzo na mwisho kumfuata mwanangu Monica. Ole wako. Nije nikukute tena na mwanangu Monica. Abiudi. Hey, najua unachokitafuta utakipata. Nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe, huwezi amini katika maisha yako. Tena wala babu yako wewe, huyo mzee kama huyo. Kama. Asa endelea uone.
Mteule. Walimwona akitembea peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni. MTEULE.
Isiyo na haki. Ningekuwa na sauti ningekuambia, usiondoke, usiniache peke yangu. Moyo wangu unaita jina lako, ingawa midomo haisemi kitu. Malia, nakupenda kimya kimya, hata dunia ikitukata, nitakupenda hadi pumzi ya mwisho, kwa sauti isiyosikika moyoni.
Jaribu kuwa makini sana na vitu vyako, nikimaanisha nguo zako, chochote ambacho ni cha kwako, jaribu kuwa nacho makini sana.
Malia alichagua moyo, sio pesa, akakataa dunia nzima kwa ajili yake.
Beseni mtalitumia, lakini katika kuliosha msiiwekee mikono.
Lakini minyororo ya familia ikamfunga kwenye maisha asiyotaka. Alilia usiku kimya kama yeye, akitamani kusikia neno moja tu, lakini hata ukimya
Hilo jina la MTEULE unaniita mimi wala unaniita wewe?
Nakuita wewe.
wake
Kwa nini unaniita mimi MTEULE?
ulimwambia nakupenda zaidi ya maneno.
Mimi mwenyewe sijui, nimejikuta nimekuita MTEULE.
Kama machozi yangeongea,
Vyovyote vile,
yangesema hadithi yetu yote.
MTEULE atakuwa ni mtu mzuri.
Kama mapenzi yangeshinda dunia.
Ndio mnakuja saa hizi, mnazunguka na jiji, mnaacha nachowatuma, mnazunguka, mnarudi saa hizi usiku. Mmefanikisha.
Babu, huwezi kuamini kitendo cha kufika kwenye lile eneo ambapo yupo yule binti na mzee kama tukamwona huyo.
Mama yangu, yaani nikisikia togwa limeingia mafuta tano hapo.
Lakini babu, mimi najiuliza hivi huyu mzee kama ni mtu gani? Anaye kwanza yeye anajijua yeye ni nani?
Unajua mvua za kiangazi unaweza kuacha kuanika unga ukaozea ndani, mara inakuja waa inaondoka, waa inaondoka. Sasa kama una akili nzuri, unga unaweka ndani, unawaza we anika. Kama kwetu sisi ni kadudu kadogodogo sana, sijui jamaa jina hili walimpaje. Unajua kale kanani, kale kadudu kanatembeaga na kajumba kake kwenye majani, si tunaitaga kale kama yule ni kunguru tu kwangu. Sema nyinyi mlikuwa mjajua, ya sasa msiwe na wasiwasi, tajua tu huyu Monica ataingia vipi kwenye 18.
Kwa kweli nimefurahi sana. Yaani sijui niongee nini. Nina furaha kubwa. Wewe sasa hivi umeshakuwa kikota. Lakini kwa kutaka uendelee zaidi mpaka uje umshinde babu yako, basi uwe na juhudi za kufanya vile vinavyotakiwa.
Sasa mimi sinafanya kama yapi sasa?
Ambayo ya kuongeza.
Baba, chungu cha damu kidogo kile. Chungu cha damu kidogo baba. Tunataka tuongeze tungi kubwa. Linafurahisha. Unaona sasa hivi hata tukifika pale tukitaka kunywa ile damu kiu hakiishi. Tuko wengi.
Ni kweli.
Ehe.
Kwambia kitu kimoja.
Ndio, nakusikiliza.
Mimi hii misukule. Tuna misukule hii
minne midogo,
lakini hiyo minne ni michache sana. Yaani mimi natamani unijaze misukule angalau iwe 100.
Ndio maana nakupenda.
Unaona? Alafu kisha kuwa 100 hiyo misukule.
Ndio.
Kazi zetu za mashamba
hatupati shida.
Zimeisha.
Wewe tumekuamini.
Ndio.
Wewe mkubwa sasa hivi. Ushakuwa mtawala.
Sawa.
Sasa ugangamale ili utuongezee ile misukule. Tunataka iwe mingi. Pale inapokaa kote pawe padogo. Watu tu tukifika pale tunalinga.
Mama Monica. Unataka kuniambia kwamba nikifanya jitihada nikaongeza misukule mingi. Nikatoa kafara tukanywa damu sana tu. Yaani tunakunywa mpaka tunasaza. Kwamba yani mimi naweza nikawa na nguvu kuliko babu yangu Kasisi.
Kama ulikuwepo yule cheo tunamvua cheo chote kwako.
Kwamba yani nikitoa kafara, nikiua sana nikileta damu ambazo mkinywa ninyi mnatosheka kiu inakata.
sana,
Kwamba mwisho wa siku mimi naweza nikawa mkubwa kuliko
Kikota kabisa.
Mungu wangu. Naota huko.
Nte une e mteule ayao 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 mteule.